Miezi mitatu iliyopita hapa katika kisiwa hiki cha Funzi waliweka mkakati maalum wa kuzuia eneo la uvuvi ili kuhakikisha pweza wanaongezeka katika eneo hili. Tumekuja hapa baada ya miezi mitatu na kama unavyotazama hali ilivyo, hawa ni pweza ambao wamepatikana kwa kipindi hichi. Kama unavyotazama nyuma yangu hapa, soko linaendelea vizuri kabisa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Haya ni mambo ambayo yanafanyika hapa kisiwani Pemba, lakini kwa upande wa Unguja pia yanafanyika kwa ajili ya kuhakikisha bahari inalindwa vizuri zaidi, lakini vile vile kwa ajili ya kuhakikisha mazalia yanaongezeka hususani kwa viumbe hawa wa baharini. Nipo na muhusika katika eneo hili, nataka utueleze nini hasa kilichofanyika katika kipindi hicho cha miezi mitatu.
Katika kipindi hicho cha miezi mitatu lililofanyika ni kufunga katika eneo la mazalio ya pweza. Kama tunavyojua, pweza ana sehemu maalum ambayo anazalia na baadaye anatapakaa katika eneo nyingine. Kwa hiyo wavuvi walikuwa wanaendelea kuvua katika maeneo mengine, lakini eneo hili ambalo ni kwa ajili ya mazalio lilikuwa limefungwa. Lengo ni kuwawezesha pweza kuzaliana na kuwa wakubwa zaidi, ili mchuuzi anapokwenda akipata pweza kidogo, lakini awe na thamani kubwa. Yaani kama amepata pweza mmoja, anakuja anaanguka ana kilo 5, ana kilo 8, ana kilo 10 na inakuwa ile thamani inapatikana tofauti na hapo kabla kwamba anaenda anapata pweza pengine chazi nzima, lakini anaangukia kwenye kilo 5.
Kuna changamoto yoyote mnaipata au mmeiona baada ya kufungia au utaratibu mpaka sasa bado unaenda vizuri?
Unajua kila kilicho na faida hakikosi kuwa na changamoto. Kwa hiyo faida ipo, lakini changamoto pia zipo. Kwa sababu unajua bahari huwezi kulinda bahari. Watu wanakuja kufanya doria, lakini wakiondoka wengine wanaingia kuiba. Kwa unakuta kwamba kile ambacho tunakitarajia tukipate hatukuwezi kukipata kwa asilimia 100, kwa sababu kuna watu wanaiba. Lakini hata leo katika siku ya kufungua, nina imani kwamba kuna ambao waliingia kabla ya ufunguzi huu na wakaweza kuvua. Kwa hiyo yale matokeo chanya hatuwezi kuyapata.
Nadhani ndugu mwandishi umeshuhudia leo pweza wanaendelea kuletwa ni pweza ambao hawapungui kilo 3 kwenda mbele. Kwa hiyo ni tija kubwa sana, na pia tunaendelea katika kutunza rasilimali za bahari na pwani, na kama unavyoona kwamba vizazi vyetu tulionao tutumie rasilimali, pia vizazi vinavyokuja, bila kufanya hivi haiwezi kufikia yale malengo.
Kama unavyotazama biashara inaendelea hapa na hapa, pweza kwa kilo moja inauzwa kwa shilingi 7,000, ambapo kimsingi kwenye kilo hii unakuta pweza kama hawa wana wastani wa kilo takribani 9 na kuendelea, lakini wavuvi wanapata faida, kamati ambazo zinasimamia uhifadhi wa eneo hili zinapata faida, lakini hata wale watu wanaohusika na swala zima la uhifadhi wa mazingira kwa ujumla wanakuwa wanapata faida kwa kukagua leseni za wavuvi, lakini vile vile kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri zaidi. Leo Sajuki Online TV tumefika huku kwa ajili ya kuona tukio hili linavyoendelea hapa kisiwani Pemba.